Na hadi leo hii kufikia hapa kuja kukamilisha hili zoezi ambalo chama kimetutaka tufanye. Lakini shukrani zangu za dhati ziende kwenu wana CCM wenzangu wa Ndagoni. Tulipoingia kwenye mchakato huu tulikuwa watu 6. Baadaye yalirudi majina matatu. Baada ya kurudi majina matatu, langu liliondolewa, sikushiriki kwenye kampeni pale. Baadaye kamati kuu ilipokaa iliamua kurejesha jina langu kwa ajili ya kuja kugombea. Nilikuja kwenu muda ambao ni mchache, lakini kwa pamoja, kwa moyo wenu, muda mchache ambao niliokuja, kwa moyo wenu, siku ya tarehe 4 mlinipagia kura 174 na mimi ndio nikaongoza kwenye ile mchakato wa kura za maoni. Baada ya pale vikao vilikaa, kamati ya siasa ya kata ilikaa, kamati ya siasa ya wilaya ilikaa, kamati ya siasa ya mkoa ilikaa kujadili majina yote hadi sekretarieti ya CCM taifa ilikaa, ilipendekeza majina yote yale ilipitia, ikapendekeza au ikachagua jina langu nije kwenye ngazi ya udiwani ya kata ya Ndagoni. Juzi kama tulikuwa kwenye vyombo vya habari tulisikia Chama cha Mapinduzi kikitangaza wagombea wote wa CCM Tanzania nzima. Kwa hiyo yenu, mwanenu, jamaa yenu nilikuwemo kuwakilisha CCM kwenye nafasi ya udiwani kwenye kata hii ya Ndagoni. Hii haikuwa kwa uwezo wangu, hii ilikuwa kwa dua zenu usiku na mchana, mlikuwa mnaniombea, wengi mlinipigia simu, wengine mlikuwa mnalia jina lilipokatwa. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu amerudisha machozi yenu. Kazi iliyobakia sasa kwenda kushirikiana kwa pamoja kuhakikisha Chama cha Mapinduzi kinaenda kushinda. Mimi mwenyewe peke yangu sitaweza kuhakikisha Chama cha Mapinduzi kinashinda. Mimi ninahitajika na nyinyi na wengine wasiokuwepo hapa, ili twende tukapambane kuhakikisha Chama cha Mapinduzi kinaenda kushinda siku ya tarehe 29, Mungu akipenda. Niwaombe watu wa Ndagoni, kazi tuliyokuwa nayo mbele yetu kwenda kuijenga Ndagoni, kuitoa Ndagoni hapa ilipo na kwenda kuisogeza sehemu nyingine. Lakini ili tuijenge Ndagoni tunahitaji ushirikiano upatikane, tunahitaji umoja upatikane, tunahitaji maelekezo mnipe. Mimi kama mimi sitaweza kuwakilisha kitu chochote cha halmashauri bila ya nyinyi kunielekeza. Na kabla sijaenda kwenye kikao chochote cha halmashauri, nitarudi kwenye chama munielekeze wapi kuna shida gani na wapi kuna tatizo gani, ndiyo niende nikakisemee, kwa sababu ninajua mimi nimesimama hapa kwa nguvu ya Chama cha Mapinduzi. Nyinyi ndio mlioshika mpini kwangu mimi, kwa hiyo sitawaruka muda wowote, wakati wowote nitakuwa na nyinyi. Niwaombe, twendeni tukashiriki kampeni za uchaguzi kwa ustaarabu. Tusijibu matusi, tusitukanane na watu, tusigombane na watu. Sisi tutafute kura za Mheshimiwa Rais, tutafute kura za Mheshimiwa mbunge, tutafute kura za Mheshimiwa diwani. Twende tukashinde kwa kishindo. Kwa yaliyofanyika Mafia, hakuna sababu sasa ya kuendelea kutafuta kura kwa rongorongo. Mambo mengi yamefanyaje? Yamefanyika. Na baada ya uchaguzi tukishatulia, tutaanza tena mchakato wa kuhakikisha kwamba tunakwenda kutengeneza Ndagoni yetu, tunakwenda kutengeneza Mafia. Ile ilani ya Chama cha Mapinduzi ya 25-30 imezungumza kabisa Kuna swala zima la ufugaji samaki bahari, imezungumzwa mle kwenye ilani mpya, lakini ile ukiangalia sisi Wandagoni tuna 90% ya bahari. Kwa hiyo ukiangalia ile ilani, vijana inatupa nini? Fursa kubwa kwenda kukipigania Chama cha Mapinduzi kiende kikashinde, ili mradi tutekeleze yale yaliyokuwemo mule. Lakini tunajua wapo mama zetu ambao wanaodhalilika kule Tumbuju Pwani. Tumbuju Pwani kule kuna bandari ambayo inatoa madagaa wengi. Lakini kuna changamoto moja tu, miaka 5 pale nimeona wanunuaji wa nje wao wamekuwa wanaingia moja kwa moja kule baharini. Hatima yake nyinyi akina mama wanawakopesha hela, wanajua mpaka bei mnaonunua kule, mnakwenda kuingia baadaye mitihani ya madeni na mnafikishwa mahakamani, kwa sababu tumetoa uhuru. Watu wa kutoka Kongo moja kwa moja wanakwenda kununua dagaa kwa wavuvi. Inatakiwa tukae pamoja, tutengeneze maslahi, tuone kwamba dagaa lile linanunuliwa na watu matajiri wa hapa na wao wauziwe, unaona, nje ya. Ni kitu ambacho kinasababisha kututia umaskini watu wa Ndagoni. Juzi tu pale tumeweza kumgomboa mtu mmoja anadaiwa zaidi ya bilioni 2. Amepewa anunue dagaa, lakini kumbe akienda kununua dagaa ananunua 13,000 ndoo, mwenyewe Mkongo anafuatilia. Akifika pale anaongea bana, dagaa nimenunua 13,000, kwa hiyo mimi nanunua 14,000. Mama yule alikwenda kupata hasara. Lazima tuwe makini, twende tukaichague CCM, tukae sasa tutengeneze mustakabali wa pwani kule, tuone tunaenda kufanyaje kule pwani kwa maslahi ya watu wa Ndagoni. Lakini ukiangalia kule pwani kuna maboti zaidi ya 500 ambayo ya watu wametoka nje wamekuja huku. Sisi watu wa Ndagoni hatunufaiki na watu wale. Ndugu zanguni, kwa maboti yale tuliyoko pale tukenda kushikana, hatutaweza hata siku moja kuchangia kiroba cha mchele kwa sababu ya kambi ya watoto wa Kilindoni. Kinachohitajika ni kuita, kukaa nao na kuwaeleza sisi nini tunachotaka. Lazima tutengeneze mazingira ya kuhakikisha tunapunguza kasi ya maisha kwa watu wetu. Lakini tunaona barabara zetu leo, ukitoka pale kwa Kinambwete mpaka unafika Chunguruma, aisee, kama ni mjamzito unajifungua hapo hapo. Tuchagueni CCM, twende tukarekebishe ile barabara. Na sasa hivi hela ile barabara zimeshaingia, kuna bilioni 1 na pointi pale kutengeneza ile barabara mpaka Tumbuju Pwani. Nichagueni tarehe 29, nende nikasimamie kuhakikisha ile barabara inatengenezwa. Lakini tuone kabisa tunahitaji kuifungua Ndagoni. Ndagoni hii twende tukaifungue, ni lazima tuwe na barabara za mitaa. Barabara za mitaa ndio zitasababisha kuifungua wapi? Ndagoni. Kwa hiyo tunahitaji lazima tutengeneze barabara ya kutoka Mwakuni hata kuunganisha hii shule, lakini kutoka kule Tumbuju pale Mikatini uwanjani kuunganisha shule ya msingi Chunguruma, lakini barabara kutoka kwa Mzee Kichangwe kuja huku hapa nani Argentina, ni lazima tuifungue Ndagoni kwa barabara ili mradi kurahisisha urahisi wa maisha yetu. Hayo yote yako kichwani kwangu, na nyinyi mtakayonichotea ninahakikisha tunaenda kuifungua Ndagoni. Lakini niwaambieni wana CCM, miaka 5 mliishi kama wageni, mlikuwa hamuna mtu wa kumtuma na wa kukutana naye mara kwa mara kwa ajili ya maelekezo. Kijana wenu nimeanzia chama huko chini sana, nimeanza kwenye umoja wa vijana, nimepanda kidogo kidogo mpaka sasa hivi ni mjumbe mkutano mkuu wa CCM taifa wa Chama cha Mapinduzi, sio mgeni. Nitakuja huko kwenye chama, nitashirikiana na nyinyi kuhakikisha tunaenda kuinua chama chetu. Niwahakikisheni ifikapo 2030 hakuna tawi la Ndagoni hata moja lisilokuwa na ofisi. Lakini nimeona imeingia mikopo mingi ya bodaboda, lakini vijana wetu wa Ndagoni hakuna kijana aliyepata mkopo wa bodaboda pale wa halmashauri. Tatizo ilikuwa ni elimu. Baada ya kunichagua, tutakaa na vijana hao wa bodaboda. Baada sasa ya kwenda kukopa kule kwa Sumi, Waende wakakope halmashauri ili mradi wapate nafasi ya kutengeneza maisha wao na familia zao. Hiyo tumeliona na tutaenda kulifanyia kazi. Lakini zipo kwa upande wa kina mama, tunajua miaka 5 hii mliteseka kwa ajili ya kupata mikopo ya halmashauri. Hatima yake mlikuwa mnaangaliwa usoni. Kama wewe umemuunga mkono mtu fulani hautapata ule mkopo. Niwatoe hofu. Utawala ule umeisha. Wananchi wote, wanachama wa CCM wote, kila mtu atakayeunda kikundi atahakikisha anapata nini? Mkopo. Kazi sasa ni kwenu tu. Nendeni tukajiandae ili maisha mengine yafanyeje? Yaende. Lakini niombe sana, siku ya tarehe 30 twende tukapige kura nyingi za Mama Samia. Haya yote ninayoyazungumza, bila ya ushindi wa Mama Samia sitaweza kuyatekeleza. Kwa hiyo twendeni tukampigie kura ili mradi tuyatekeleze haya. Lakini la mwisho, naomba nitoe salamu ya ndugu yangu kipenzi changu Mheshimiwa Omar Juma Kipanga. Anawasalimia sana. Anawasalimia sana na anawashukuru sana watu wa Ndagoni. Nyinyi siku ya tarehe 3 mliweza kumpigia kura na yeye akaongoza pale kwenye kata hii ya Ndagoni. Ombi lenu kwake, anawaomba mumuombee dua. Vikao vya uchujaji vya ubunge havijaisha. Mungu akipenda siku ya tarehe 23 ndio itakuwa ni mwisho wa halmashauri kuu ya CCM Taifa. Kwa hiyo siku hii ya halmashauri kuu ya CCM Taifa, basi fomu yake yeye iwe ya kwanza kuonekaniwa, hatimaye na yeye jina lake lirudishwe kuja kugombea tena kwa awamu nyingine. Hiyo tutapolala, tutapoamka, tumwombee basi Mheshimiwa mbunge ili mradi Mwenyezi Mungu amrudishe na yeye kuja kushirikiana naye. Lakini endapo kama jina litakuwa limerudi siku ya tarehe 23, nafikiri inawezekana ikawa Jumapili, sio? Siku ya Jumatatu. Siku ya Jumatatu zitaletwa gari zilizopungua 7 kwenye kata hii ya Ndagoni kuhakikisha mnakwenda kumpokea pale airport, lakini baadaye kwenda kula naye chakula cha mchana pale kwake. Haya anayafanya kwa kulipa shukrani nyinyi kwa kumpa ndugu yake rafiki yake kipenzi. Kwa hiyo nitapoleta salamu kupitia kwa katibu kata kwamba usafiri utakuwa wapi na wapi, tunaomba tujitokeze tuje kumuunga mkono mheshimiwa mbunge, yawe na mapokezi makubwa, ili mradi tunataka wilaya ifanyeje? Ishtuke. Niwaombe watu wa Ndagoni na niwashukuru, jambo hili lilikuwa la ghafla sana. Ili leo mapokezi ya kuja hapa lilikuwa la ghafla sana. Jana mko wangu katibu kata wangu ananipigia na atakuwa ndio kuchukua fomu leo, nilikuwa Dodoma. Nilikuwa Dodoma jana. Nimetoka Dodoma jana saa 2 usiku. Unaona, hadi saa 11 alfajiri ya leo ndio nimefika Dar es Salaam. Sijapumzika. Unaona, nimepanda ndege saa 3 kamili asubuhi na saa 3:40 nimetua Mafia, na hapo hapo nimeanza safari ya kuja hapa. Kwa maandalizi yalikuwa kidogo, leo ni machache kwa sababu ya hili jambo hatukulipangia kwamba leo nini leo. Kwa hiyo wale wenzetu ambao hawakupata kushiriki hili, tuwafikishie salamu. Tunasema siku ya tarehe 24 Mungu akipenda wajitokeze tunaposema vituo vya gari, ili mradi waje washirikiane na sisi pale kuhakikisha tunaenda kumpokea nani? Mbunge. Na siku hiyo bodaboda hawa wote watakuwa wana tisheti zao maalum. Hawatavaa tisheti hizi, watakuwa wana tisheti zao maalum. Bodaboda wa Ndagoni ndani ya miaka 5 hii wataishi kama wapo peponi. Hawatapata tabu na wala hawatajisikia unyonge juu ya kuniunga mkono mimi. Kwa hiyo ondoeni hofu. Ikitokea kilafu mnapiga tu mzee tumeshikwa, basi naambia wacheni watoto wangu wanafanya kazi yao. Ondoeni. Baada hapo, Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mimi nawashukuru sana wazee wangu kwa kuniunga mkono. Ninawaomba kwa pamoja tushikamane, tujenge Nagoni yetu.